Naomba we kijana pale, huyo mwenye mtoto huyo kijana njoo. Unaitwa nani?
Nasir.
Umekuja na nani? Hiki nilichoona, anashika kisu anamchoma mama yake mzazi. Toka! Ndio. Mama huyu mwanao wangapi? Watatu. Huwa ana mabishano. Amekuwa hasikii, hakusikii, mmekuwa na ugomvi na mtoto huyu.
Ndio. Kabisa.
Sasa nimeona ameshika kisu anachoma mzazi wake.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa kitendo tu cha leo, kwa ibada hii limetokea hili, kumnusuru mama huyu na kunusuru tukio la mtu asichomwe kisu na mtoto aliyomzaa. Yaani mimi sasa hivi naona ni kama ibada imefanyika babu kubwa kwa jina la Yesu. Huyu asomi
Hajamaliza hata shule ya form 4, hajafanya mtihani wa form 4.
aliacha shule.
Yaani ilivyofikia kipindi cha kufanya mtihani wa form 4, yaani akawa anayumba yumba, afiki shule vizuri.
Haendi shule.
Ndio nampa nauli lakini shuleni afiki.
Unampa nauli?
Shuleni afiki. Hata mtihani ya kufanya form 4. Ndio.
Tukutu ulianzia huko. Hapo utamshika moyo kwenye kifua.
Amin. Sawa.
Utapomshika kwenye kifua na weka mapatano kati ya wewe na yeye. Atapotoka mahali hapo akanyanyuka, anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Na wewe ulioketi hapa ukaliona ili tukio na una watoto, aidha unaona hawaeleweki, utapotoka hapa wakawe viumbe wapya kwa jina la Yesu. Haujanielewa? Wakawe viumbe vipya. Watoto wako wawe hai kiufahamu. Watoto wako wawe hai kiufahamu. Wawe hai kiufahamu. Wakawe hai. Sema, Mwenyezi Mungu mama.
Ee Mwenyezi Mungu,
Jina la mtoto wako nalijua, mwambie mgeuze mwanangu fulani.
mguse mwanangu Nasiri Miraji.
Yesu, Mwenyezi Mungu, geuza moyo wake.
Ee Yesu, Mwenyezi Mungu, niguse moyo wake,
Geuza moyo wake na fahamu zake, rudisha ufahamu wake.
geuza moyo wake na fahamu, rudisha ufahamu wake.
Ulinipa Mungu akakaa tumboni kwangu
Ulinipa Mungu, akakaa tumboni kwangu miezi 9,
miezi 9, nikajifungua kwa neema yako.
nikajifungua kwa neema yako.
Haukunipa ije iwe hasara. Haukunipa ije iwe hasara.
Haukunipa ili iwe hasara,
Ulinipa kwa faida.
ulinipa kwa faida.
Namtenganisha na makundi mabaya.
Namtenganisha na makundi mabaya, tena ni mengi anayo huyu mtoto.
Tena na mimi naendeleza hapo hapo. Yani huyu mama naye mpaka ananichekesha. Yani kwa kweli. Yani huyu mama naye. Tunaongezea, tunaendelea kuongezea. Sema namtenganisha na makundi mabaya.
Namtenganisha na makundi mabaya,
Tena anayo mengi sana huyu mtoto. Na mimi nikufuate wewe.
tena anayo mengi sana huyu Nasiri wangu.
Guy, basi yani wewe ni hatari wewe. Mwenyezi Mungu, mponye mtoto wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, mponye mtoto wangu, mponye mtoto wangu.
Mponye mtoto wangu. Makundi yasiyofaa.
Makundi yasiyofaa,
Makundi yasiyofaa
makundi yasiyofaa
ninamtenganisha nayo.
ninamtenganisha nayo,
Ninamtenganisha nayo.
ninamtenganisha nayo, awe salama.
Awe salama. Namfarakanisha nayo.
Namtenganisha nayo,
Namfarakanisha nayo.
namfarakanisha nayo
Kwa jina lako Mungu uliomuumba mtoto wangu.
kwa jina lako Mungu uliomuumba mtoto wangu.
Amen.
Amen.
Baba amekiri kuacha bangi, anakiri kuacha dawa za kulevya. Na mimi ninamtenganisha Na mwanadamu wa kawaida anaweza akasema bangi haiwezekani kuachwa, ila mimi kwa mkono ulio hodari ninasema inawezekana kuachwa, nami ninamtenganisha na kumfarakanisha. Atakapokwenda na kuvuta aone madhara na aone uharibifu ukitokea, aone inanuka, aone haifai, aone ni kitu cha ajabu. Kuanzia sasa kwenye kinywa hiki pokea utu. Yes. Mama nimemtenganisha na bangi. Wewe ulikuwa unajua kama anavuta? Ah, kumbe unajua anavuta. Ah.
Mwanzoni alikuwa sio hivi kabisa, alikuwa anatoka shule, anaosha vyombo, anapiga deki, anapika. Akaja akabadilika ghafla. Ndio.
Sema, Mwenyezi Mungu anaweza akakomboa moyo wangu na maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Anaweza akakomboa kizazi cha watoto wangu. Anaweza akakomboa kizazi changu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, kwa jina lako. Amen.